Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yaumiddin, amma ba'd. Waislamu, kwanza nausieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tunaendelea na durus za mwezi wa Ramadhan kuweza kufundishana masala ambayo yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili kuwe ni ukumbusho kwa wale ambao wanajua na wale ambao hawajui ikuwe ni wajue na ikuwe ni funzo na wapate kufaidika. Kisha inshallah hivi leo tutafaidishana hadith ya Abi Huraira radhiallahu anhu, hadithi iliyoko katika Sahihu al-Bukhari wa Sahihu al-Muslim. Anasema Abi Huraira radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la taqaddamu Ramadan bisiyami yawmin wala yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu. Hadithi hii Rasulullah anatufundisha, anasema la taqaddamu Ramadhan, usitangulie Ramadhani kwa kufunga siku au siku mbili kabla yake, illa rajulun, isipokuwa mtu kana yasumu sauman falyasumhu, alikuwa na sauma anafunga kawaida ada yake, basi hafunge. Hadithi hii tutataja baadhi ya faida na yale ambayo mafundisho yanayofungamana na hadithi kama hii. Faida ya kwanza tunayopata kutokamana na hadithi kama hii, kwanza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema la taqaddamu Ramadhan, msitangulie Ramadhan. Hapa ulama rahimahumullah wanasema inafaa mtu kusema Ramadhan bila ya kusema mwezi wa Ramadhan. Yani ukisema mwezi wa Ramadhan au ukasema Ramadhan bila ya kutaja mwezi iko sawa, haina lolote. Kwa hivyo ukasema nafunga Ramadhan au tumeingiliwa na Ramadhan, basi ni sawa, sio lazima useme shahru Ramadhan au mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo yote mbili iko sawa na wala haina shida na wala hakuna makosa yoyote. Wale ambao wanasema kwamba haifai kusema isipokuwa useme mwezi au useme mwezi wa Ramadhan au shahru Ramadhan, basi wanafuata hadithi ambayo si hadithi imethubutu, ni hadithi dhaifu. Lakini kauli iliyokuwa au ulama waliokuwa wengi wanasema kwamba inafaa kusema Ramadhan bila kusema kushika, si lazima ushikanishe useme mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo hiyo ni faida ya kwanza. Kisha faida ya pili ambayo ndo lengo kuu la hadithi kama hii au mada kuu ya hadithi kama hii ni kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza. Hii dalili inaonyesha kwamba Rasulullah amekataza kutanguliza kufunga kabla ya Ramadhani kuingia kwa siku au siku mbili kabla yake, tarehe 29 Shaaban au tarehe 30 ya Shaaban, ukafunga kwa nia ya kwamba ni kati ya kufunga ndani ya Ramadhan, ukasema kwamba huenda watu watakuwa wamekosea au Ramadhani labda itaisha 29 na watu watakuwa wamekosea, au watu mwezi utakuwa umeonekana lakini ilizibwa na mawingu watu hawakuona, basi mimi nafunga ili kutimiza. Kama kutakuwa na nuksani yoyote au makosa yoyote itafanyika, basi mimi saumu yangu itakuwa bado iko sawa. Kwa hivyo mtu ambaye anafunga kwa nia kama hii, ulama wanasema yasumu ihtiyatan, nia kama hii.
Au kufunga kwa njia kama hii Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza katika hadithi kama hii. Na sababu au lengo kuu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kukataza ni kuogopea kwamba umma wake usifuate wale waliokuwa kabla yake, wale ambao walikuwa kabla yetu, kabla ya ummati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hawa waliongeza katika dini mambo ambayo haikuwa katika dini. Ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawaambia sahaba zake akiwa haji yauma nahar, iyakum walghulu fa innama ahlaka man kana qablakum alghulu, ole wenu na kufanya ghulu, kuongeza mambo katika dini. Kwa hakika wale ambao walikuwa kabla yetu waliangamizwa kwa ajili ya kuongeza ibada ambayo haiko katika dini. Kwa hivyo kuna asli ya dini ambaye haifai kuongeza jambo lolote au kupunguza lolote isipokuwa tunafuata yale ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufundisha vile ametufundisha. Hii ndio kauli ya ulama wanaposema al-ibada madaruha ala tawqif. Ibada asili yake ni kwamba ni tawqif, vile Allah ameamrisha ndo hivyo ndo tunafuata, si vile tunaona au vile mtu anakuwa na maono yake. La, la, si hivyo, bali ni kwa vile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Kisha pia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakataza kutanguliza Ramadhan kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake amesema, sumu liruyati, fungeni kwa kuona mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo huyu ambaye anafunga kutangulia kabla ya Ramadhan amekhalifu hadithi kama hii. Rasul amesema tufunge tukiona, bado watu hawajaona mwezi au bado hatujamaliza Shaaban siku 30, yeye akafunga, basi hapo atakuwa amefanya makhalifu amri ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na atakuwa pia amekhalifu makatazo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akasema la taqaddamu Ramadhan bisawmi yawmin wala yawmaini, amekhalifu amri ya Rasul na makatazo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hiyo ndo mada kuu ya hadithi kama hii. Haifai kutanguliza Ramadhan kabla ya Ramadhan, kufunga siku moja au siku mbili kabla yake. Kisha saumu Ramadhan. Kisha jambo lingine ya mwisho ambaye ni faida ya Rasul akasema illa rajulun kana yasumu sauman falyasum, akatoa yule ambaye anafunga saumu ambaye alikuwa ashazoea ni ada yake kufunga, kisha hiyo saum ikapatana na siku ya mwisho ya Shaaban au siku moja kabla ya Shaaban kuisha, saumu yake ikapatana. Kama alikuwa mfano anafunga yaumul khamis, siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu, kisha hii sunna ya kila wiki alikuwa akifunga, kisha ikapatana na siku ya mwisho ya Shaaban, mtu kama huyu hakuna shida. Lakini yule makatazo ambaye imepatikana hapa ni kwa yule ambaye anafunga kabla, anafunga kwa nia kabla, kwa nia ya kwamba ni kufunga ndani ya Ramadhan, kwamba nia ya Ramadhan. Mtu kama huyu, hii ni makatazo. Na hiyo ndo wale maulama rahimahumullah, au imekuja katika hadith inaitwa yaumu shak, siku ambayo watu wako na shaka ndani yake. Tarehe 29 watu wasipoona mwezi, hiyo tarehe 30 au 30 ya Shaaban inaitwa yaumu shak. Kwa hivyo kufunga hiyo siku kama hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza kwa hadithi zaidi ya moja, bali zaidi hadithi nyingi nyingi amekataza. Kwa hivyo faida ambayo tunapata hapa